Unamaanisha nini unaposema kumpoteza kabisa?
Namaanisha kwamba Baba Karobo atakufa.
Kama lengo la Mama Karobo lilikuwa ni kuhamisha uchawi, hivyo basi moja kwa moja Mama Karobo pia alihusika kuweza kumloga Baba Karobo. Lakini swali linalobaki ni kwamba atakubali kwamba lolote lile litokee hata kumuua Baba Karobo? Lakini kumbuka ni kwamba Mama Karobo bado hajafahamu kuwa Baba Karobo ameshapona, kitu ambacho Mama Karobo atabisha. Mganga atamuuliza, je, wakati unaenda nyumbani ulimkuta Baba Karobo akiwa kwenye kiti? Hapo ndipo Mama Karobo atarejea matukio na kuweza kuona kile kitu ambacho mganga anakisema ni sahihi na ni kweli. Najua na hamu ya kuweza kufahamu vitu vingi, ikiwemo hasa hali ya sasa ya Karobo huko hospitalini, lakini pia maamuzi gani Mr. Lasa aliweza kuyafanya dhidi ya Lemi. Yote hayo utayafahamu hapa. Kitu cha msingi ni kwamba kama ni mara yako kwanza kufika hapa, hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kuwa unaipenda tamthilia hii, basi hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Na moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, ni kualike na nikuambie tu kwamba hii ndio sehemu sahihi ambapo tunaweza kupata uchambuzi wa kina, hasa tukianzia katika matukio kadhaa ambayo yaliweza kujitokeza. Katika hatua iliyopita kumekuwa na sini kadhaa ambazo zimeweza kujitokeza, hasa ile sini ambayo tuliweza kumuona alikuwepo Mdoli pamoja na Makarobo alipokuja, lakini mambo mengi yaliweza kutokea, lakini kubwa zaidi ambao sini ambao watu wengi walikuwa na hamu sana kuweza kuiona, lakini inaonekana kwamba kile kitu ambacho hawakukiona ni hakijatarajiwa, kitu ambacho za watu wengi walitamani kuweza kuona kwamba tukio ambalo lingeweza kutokea basi lingeweza kusababisha aidha hata kifo cha kijana ambaye alikuwa anafahamika kama Kizito, lakini imeweza kuwa tofauti kabisa. Kama ulitazama au kama ulifuatilia, bila shaka uliweza kuona kwamba ni muda mchache tu ambapo aliwakuta Lemi aliweza kukutwa na Mr. Lasa ambaye ni mume wake mtarajiwa akiwa na Mr. Kizito, lakini muda mchache tena tunaonyeshwa tayari Mr. Kizito ameshakimbia. Hatukuonyeshwa kwamba je ilikuwaje. Basi nikwambie tu kwamba hatukuonyeshwa kwamba ilikuwaje kwa upande wa Mr. Lasa, kitu gani ambacho aliweza kumwambia Kizito, lakini maamuzi ambayo yapi ambayo baadaye iliweza kuonekana kwamba anakwenda kuyachukua, maamuzi gani? Kwa sababu hadi hivi sasa iliweza kuonekana kwamba Lemi ameshampanda kichwani kabisa, huu ni Mr. Lasa. Kwa hivyo ndiyo maana aliweza kuhakikisha anatoka nje kwenda kufanya maamuzi. Je, ni maamuzi gani hayo? Na je, kulikuwa na nini ambacho amekiandaa? Basi hayo yote yapo humo. Kitu cha msingi ni kwamba kama nilivyokujuza, hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe, kisha niweza kualika tuweze kuendelea zaidi. Kitu ambacho Lemi aliweza kuona pale ni kwamba mambo tayari yalikuwa ameshakwisha kuharibika, kwa sababu pale alikuwa hana ujanja kabisa kuweza kujitetea. Kulikuwa hamna namna ambayo angeweza kuifanya kwa kuweza kuzungumza tena, kuweza kumwaminisha Mr. Lasa kwa sasa kwamba yeye ndiye tu mtu wa pekee. Kwa hivyo ukijaribu kutazama, ndio maana Lemi aliweza kuhakikisha anaongea maneno yale kusudi kuweza kuonesha dhahiri kwamba ameshachoka na yeye pia hampendi kabisa Mr. Lasa. Ndio maana alimwambia kwamba ameshamchoka, kila siku visa na nini, mambo ni mengi. Hiyo ilionyesha dhahiri wazi kabisa. Lakini ukijaribu kutazama ni kwamba Mr. Lasa kile kitu hakukichukulia tu rahisi, ndio maana aliamua kufanya maamuzi ya kuweza kutoka nje. Kutoka nje ilikuwa ni hasira, kitu ambacho kitamfanya kwa sasa aweze kumfukuza. Mpango wake ni kuweza kumfukuza na atamfukuza aweze kuondoka Mr. Lasa, aweze kutafuta mpenzi mwingine. Lakini hadi pale tayari alikuwa ameshakwisha kupigwa, lakini alikuelekea yule ambaye ni Lemi atakapoenda sasa ataenda kwa Kizito na kisha mambo atakuwa ni tofauti tofauti zaidi. Moja kati ya tukio ambalo watu wengi sana bado wana hamu ya kuweza kuliona ni swala zima la Karobo kuweza kupona, kwa sababu watu wengi hawajafahamu kwamba hadi sasa hali yake ni ipi, lakini pia kujaribu kutazama kwa sasa kinachoendelea ni kipi ambacho ameweza kukiandaa au ni kipi ambacho kinaendelea. Kumbuka ni kwamba kwa sasa kujaribu kutazama mwanzo hadi mwisho wa tukio hili zima la Baba Karobo kuweza kupona, kujaribu kutazama bado ukweli bado haujafahamika. Kuna baadhi ya ukweli au kitu ambacho watu wengi wana hamu ya kuweza kukiona au kukiweza kukishuhudia kinaweza kutokea, bado hawajaweza kukiona. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana ambayo yapo ukijaribu kutazama kuanzia mwanzo hadi mwisho hadi hii hatua iliyofikia, na imani kubwa kuna vitu vingi sana. Sasa ukiachana hayo, moja ya tukio kubwa sana ambalo limeweza kuwashtua watu wengi na wameweza Kulifikiria sana ni baada ya kumuona Hansi akiwa analia. Kiuhalisia ni kwamba ukija kutazama alikuwa akilia, sio kwamba analia hapo bado hajafanyiwa kitu chochote. Sasa je, kitu atakachokuja kufanyiwa ni kitu gani? Lakini ukiachana yote ni kwamba Mama Karobo amepanga kuweza kumfanyia kitu huyu ambaye ni Hansi. Sasa anakuja kuhamisha. Je, anakuja kuhamisha kwamba na Hansi aweze kuwa kilema ili kusudi aweze kumtawala? Mambo mengi kweli kweli ambayo yanajitokeza. Kwa hivyo ajiandae Hansi kabisa kitu ambacho kinakwenda kutoka. Na yeye anakuja kuwa kilema, ambapo ukilema wake sasa utakuwa ni changamoto zaidi, hasa kama tulivyoambiwa kwamba mambo yanakwenda kubadilika na yanahamia upande huu wa huko. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vyote vipo huko na vinajaribu kuhakikisha kwamba vitakuwepo. Mambo ni mengi kweli kweli, lakini kubwa zaidi na yote ni kwamba watu wengi wanatamani au kuweza kuona kwamba ni kipi ambacho kitakachoweza kutokea, huku mambo yakiwa mengi zaidi, watu wakitamani hasa Mdoli aweze kuolewa na huyu ambaye ni Baba Karobo, kitu ambacho kitakwenda kutokea, huku wengi pia wakijaribu kutazama na kuweza kumwangalia Mama Karobo akiwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakizunguka huku na huku, mambo yakiwa ni mengi, lakini yote na yote tutahakikisha tunakuletea updates zaidi. Cha msingi ni kwamba hakikisha unaungana na sisi kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kabisa wa kuweza kuwa na sisi. Basi kwa hapa ningependa niweze kuchukua muda mfupi break kidogo, alafu tutarejea. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Je, ni kweli Karobo amefariki? Ni moja kati ya tukio zito kabisa na la kusikitisha kutokana na hali ilivyo, ikiwa ni masaa machache tu baba yake akiwa amemwagiza aweze kwenda kununua ili kusudi baba yake aweze kumpikia chakula kwa sababu ni muda mrefu, lakini inakuja kutokea. Tunasikia maneno ya mama mchungaji anasema kwamba mtoto amefariki, kitu ambacho kiuhalisia ni ngumu kuweza kukielewa. Sasa narudi kwako ndugu mpenzi mtazamaji na mpenzi wa tamthilia hii. Je, kwa hali hii iliyotokea ni kweli au unatamani Karobo aweze kupona? Tuweze kumuita Kisoda aweze kufanya kazi na kuweza kuhakikisha anapambana ili kusudi huyu ambaye ni Karobo aweze kupona. Kama unahitaji Karobo aweze kupona, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha dondosha maoni yako kwa upande wako. Je, tukio hili limekufikiaje? Au tukio hili au taarifa hizi ulizoziona kwa upande wako, maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea? Kwa sababu ni moja kati ya tukio la kusikitisha na la huzuni zaidi. Wakati huo ukiandika maneno yako hapo, ni kualika na moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambapo utapata nafasi ya kuweza kupata uchambuzi wa kina kabisa, tukijaribu kuweza kujadili ni kipi, ni lipi, ni lipi litakuja, ni lipi lililopita, ni kitu gani ambacho kitakwenda kutokea hasa katika hatua ile ambayo inafuata. Basi nikualike, hii ni Bongo Movie Network na moja kwa moja tuanzie katika tukio zima la Karobo kuweza kugongwa na gari.
Kumbuka kabisa gari iliyohusika kumgonga ni gari ya mchungaji, na mchungaji huyo ametoka moja kwa moja kule katika mizunguko yake, lakini mara ya mwisho tuliweza kumuona akiwa kule Mama Karobo alipokwenda kuolewa. Sasa hapa inakuja kuconnect kitu fulani ambapo huyo ambaye ni mchungaji atampeleka huyu mtoto hospitali, halafu baadaye taarifa Mama Karobo atazipata. Baada ya kufika kule atamkuta mchungaji yule ambaye alimkuta ameolewa ndio huyo, lakini Baba Karobo pia atapata taarifa, na yote kwa yote itakuwa ni tukio ambalo litaleta msisimko zaidi. Lakini nikwambie tu kwamba Karobo hali yake sio nzuri kutokana na ajali aliyoipata. Kama umeumia sana na tukio hili, basi ni vyema kabisa uweze kuonyesha upendo wako hasa kwa kubonyeza neno subscribe. Lakini wakati huo hakikisha unaungana na sisi, tutarejea hapa wakati huo tukijiandaa kabisa kuweza kupata ufafanuzi zaidi. Lakini kiufupi hivyo ndivyo jinsi ambavyo nilivyokuambia jinsi itakavyokuwa. Lakini ukiachana na hayo, tuje katika upande mzima wa swala zima la huyu ambaye ni Mr. Lahasa. Mr. Lahasa ni moja kati ya tukio ambalo tunakwenda kulitazama, kulishuhudia sasa ule wakati ambao tulisubiri sana kuweza kumfumania ambaye ni Lemi akiwa na Kizito. Tena sasa hivi wanakuta kabisa yupo chumbani. Kumbuka mpango wa Lahasa ilikuwa ni kwamba aweze kuhakikisha anamdanganya anaenda mbali, lakini kamwambia kabisa kwamba anaelekea Kigoma. Hivyo Lemi anajua kabisa Kigoma ni mbali, kutoka Dar hadi Kigoma ni mbali. Kwa hivyo atajua kabisa huyu ameenda mbali sana. Ndio maana ukijaribu kutazama amehakikisha anafika asubuhi, anamwekea vitu, hakujali hata mume wake anaelekea wapi. Yeye alipakia tu vitu mradi tu aondoke. Hii ni moja kati ya nia dhahiri kwamba hapendezwi kabisa na yeye uwepo wake hapo. Kwa hivyo ukijaribu kutazama ni kwamba vitu kama hivyo vinasababisha au vinafanya huyo ambaye ni Mr. Lahasa aweze kugundua kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea. Lakini yote na yote tuliweza kuona kwamba kuna maneno ambayo aliweza kumwambia Lemi ambayo yalimfanya Lemi aweze kufikiria zaidi hasa juu ya mwenendo wake, akiambiwa kwamba kuna maneno ambayo aliambiwa hapo baada ya huyu Lemi kumwambia kwamba hakikishe wasichana au wadada wasiweze kumchukua. Lakini Mr. Lahasa kitu ambacho alimwambia, aliweza kumwambia kitu ambacho kiuhalisia ukijaribu kukifikiria pia na chenyewe kikiwa kina mashiko ndani yake, japo ukijaribu kutazama ni kwamba aliona aweze kukatisha mapema ili kusudi asiweze kuleta ile kwamba mashaka fulani ya kuweza kusababisha aonekane kama ameshtukiwa. Kwa hivyo ndio hivyo basi, moja kwa moja Mr. Lahasa anaelekea huko, lakini anaenda tu kujibanza sehemu maeneo, halafu baada ya hapo atarejea kama mtu ambaye alisahau kitu. Lakini mwisho siku atakaporejea, hapo ndipo atakapomkuta huyu ambaye ni Kizito. Mbaya zaidi atamkuta katika mazingira ambayo ni ya kutatanisha. Kwa hivyo wapenzi watazamaji wa tamthilia hii, mjiandae kabisa kwenda kushuhudia mtu akikamatwa na mke wa mtu, kitu ambacho kiuhalisia kitakuwa kinamfanya Mr. Kizito aweze kuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa ni tofauti zaidi. Basi wakati haya yanajiri, kumekuwa na matukio kadhaa ambayo yameweza kujitokeza, lakini yote kwa yote ni kwamba kwa sasa tumestiki kwa kina Mdoli pamoja na huyu ambaye ni Baba Karobo. Kumbuka Mdoli aliweza kuahidi kwamba anaelekea huko atarudi, lakini moja kwa moja Tini ambaye ni rafiki yake aliweza kuonesha nia fulani hivi kama anamuonyesha huyu ambaye ni Pasali kwamba amepigwa, na ndio maana aliweza kumcheka, na kicheko chenyewe alichocheka kwa kinafurahisha kweli, ni kicheko cha kinafiki kwamba amepigwa baada ya kuweza kuambiwa kwamba atakuja muda si punde, anaelekea nyumbani alafu atarudi, kitu ambacho kiuhalisia kimefanya kwamba ionekane kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa, na moja kwa moja iko hivyo. Mdoli hana mapenzi yote yale na Pasali, amefanya hivyo kwa lengo zima la kuweza kuhakikisha walau anapona tu Baba Karobo. Na lakini ukijaribu kutazama mienendo, nia yake dhahiri, matarajio yake ni kuweza kuhakikisha kwamba anawalau anapata nafasi ya kuweza kupendwa na Baba Karobo. Ndio maana alivyoulizwa kwamba umeolewa, akamwambia kwamba kuhusiana na hayo tutaongea zaidi hapa, akimaanisha kwamba wataongea, manake huenda kuna kitu ambacho kipo pale. Na Karobo alikuwa akimwangalia kwa kitu kwa jicho ambalo alikuwa linaashiria kitu fulani. Lakini yote kwa yote ni kwamba tukio zima la kuhuzunisha ni la huyu ambaye ni Karobo, tukio ambalo kiuhalisia linahuzunisha sana. Na tukio hili sijui itakuwaje hususan katika baba yake, upande wa baba yake, kwa sababu bado hajaweza kusimama vizuri, hajapona vizuri.
Lakini nahitaji uweze kudondosha maoni yako hapo chini kwa upande wako. Je, unaonaje kuhusiana na swala hili la Baba Karobo kuweza kupona? Basi tuweze kupata muda mfupi zaidi, lakini nikwambie kwamba kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifurahia kazi zetu, basi hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe, lakini pia hakikisha unakuwa miongoni mwa watu ambao utakuwa ukitufuatilia mapema zaidi, hasa kupata updates zaidi. Basi tupate mapumziko alafu tarejea hapa. Lakini pia kama unahitaji episode mpya iweze kupostiwa mapema, unaweza kutuambia pia, tukaweza kulifanyia kazi ombi lako. Lakini cha msingi ni kwamba hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe hapa Bongo Movie Network. Je, ni kweli Karobo amefariki? Ni moja kati ya tukio zito kabisa na la kusikitisha kutokana na hali ilivyo, ikiwa ni masaa machache tu baba yake akiwa amemwagiza aweze kwenda kununua ili kusudi baba yake aweze kumpikia chakula kwa sababu ni muda mrefu, lakini inakuja kutokea. Tunasikia maneno ya mama mchungaji anasema kwamba mtoto amefariki, kitu ambacho kiuhalisia ni ngumu kuweza kukielewa. Sasa narudi kwako ndugu mpenzi mtazamaji na mpenzi wa tamthilia hii. Je, kwa hali hii iliyotokea ni kweli au unatamani Karobo aweze kupona? Tuweze kumuita Kisoda aweze kufanya kazi na kuweza kuhakikisha anapambana ili kusudi huyu ambaye ni Karobo aweze kupona. Kama unahitaji Karobo aweze kupona, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha dondosha maoni yako kwa upande wako. Je, tukio hili limekufikiaje? Au tukio hili au taarifa hizi ulizoziona kwa upande wako, maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea? Kwa sababu ni moja kati ya tukio la kusikitisha na la huzuni zaidi. Wakati huo ukiandika maneno yako hapo, ni kualika na moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambapo utapata nafasi ya kuweza kupata uchambuzi wa kina kabisa, tukijaribu kuweza kujadili ni kipi, ni lipi, ni lipi litakuja, ni lipi lililopita, ni kitu gani ambacho kitakwenda kutokea hasa katika hatua ile ambayo inafuata. Basi nikualike, hii ni Bongo Movie Network, na moja kwa moja tuanzie katika tukio zima la Karobo kuweza kugongwa na gari. Tukumbuke kabisa gari iliyohusika kumgonga ni gari ya mchungaji, na mchungaji huyo ametoka moja kwa moja kule katika mizunguko yake, lakini mara ya mwisho tuliweza kumuona akiwa kule Mama Karobo alipokwenda kuolewa. Sasa hapa inakuja kuconnect kitu fulani ambapo huyo ambaye ni mchungaji atampeleka huyu mtoto hospitali, halafu baadaye taarifa Mama Karobo atazipata. Baada ya kufika kule atamkuta mchungaji yule ambaye alimkuta ameolewa ndio huyo, lakini Baba Karobo pia atapata taarifa, na yote kwa yote itakuwa ni tukio ambalo litaleta msisimko zaidi. Lakini nikwambie tu kwamba Karobo hali yake sio nzuri kutokana na ajali aliyoipata. Kama umeumia sana na tukio hili, basi ni vyema kabisa uweze kuonyesha upendo wako hasa kwa kubonyeza neno subscribe. Lakini wakati huo hakikisha unaungana na sisi, tutarejea hapa wakati huo tukijiandaa kabisa kuweza kupata ufafanuzi zaidi. Lakini kiufupi hivyo ndivyo jinsi ambavyo nilivyokuambia jinsi itakavyokuwa. Lakini ukiachana na hayo, tuje katika upande mzima wa swala zima la huyu ambaye ni Mr. Lahasa. Mr. Lahasa ni moja kati ya tukio ambalo tunakwenda kulitazama, kulishuhudia sasa ule wakati ambao tuliusubiri sana kuweza kumfumania ambaye ni Lemi akiwa na Kizito. Tena sasa hivi wanawakuta kabisa yupo chumbani. Kumbuka mpango wa Lahasa ilikuwa ni kwamba aweze kuhakikisha anamdanganya anaenda mbali, lakini kamwambia kabisa kwamba anaelekea Kigoma. Hivyo Lemi anajua kabisa Kigoma ni mbali, kutoka Dar hadi Kigoma ni mbali. Kwa hivyo atajua kabisa huyu ameenda mbali sana. Ndio maana ukijaribu kutazama amehakikisha anafika asubuhi, anamwekea vitu, hakujali hata mume wake anaelekea wapi. Yeye alipakia tu vitu mradi tu aondoke. Hii ni moja kati ya nia dhahiri kwamba hapendezwi kabisa na yeye uwepo wake hapo. Kwa hivyo ukijaribu kutazama ni kwamba vitu kama hivyo vinasababisha au vinafanya huyo ambaye ni Mr. Lahasa aweze kugundua kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea. Lakini yote na yote tuliweza kuona kwamba kuna maneno ambayo aliweza kumwambia Lemi ambayo yalimfanya Lemi aweze kufikiria zaidi hasa juu ya mwenendo wake, akiambiwa kwamba kuna maneno ambayo aliambiwa hapo baada ya huyu Lemi kumwambia kwamba hakikishe wasichana au wadada wasiweze kumchukua. Lakini Mr. Lahasa kitu ambacho alimwambia, aliweza kumwambia kitu ambacho kiuhalisia ukijaribu kukifikiria pia na chenyewe kikiwa kina mashiko ndani yake, japo ukijaribu kutazama ni kwamba aliona aweze kukatisha mapema ili kusudi asiweze kuleta ile kwamba mashaka fulani ya kuweza kusababisha aonekane kama ameshtukiwa. Kwa hivyo ndio hivyo basi, moja kwa moja Mr. Lahasa anaelekea huko, lakini Anaenda tu kujibanza sehemu maeneo, halafu baada ya hapo atarejea kama mtu ambaye alisahau kitu, lakini mwisho siku atakaporejea, hapo ndipo atakapomkuta huyu ambaye ni Kizito. Mbaya zaidi atamkuta katika mazingira ambayo ni ya kutatanisha. Kwa hivyo wapenzi watazamaji wa tamthilia hii, mjiandae kabisa kwenda kushuhudia mtu akikamatwa na mke wa mtu, kitu ambacho kiuhalisia kitakuwa kinamfanya Mr. Kizito aweze kuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa ni tofauti zaidi. Basi wakati haya yanajiri, kumekuwa na matukio kadhaa ambayo yameweza kujitokeza, lakini yote kwa yote ni kwamba kwa sasa tumestiki kwa kina Mdoli pamoja na huyu ambaye ni Baba Karobo. Kumbuka Mdoli aliweza kuahidi kwamba anaelekea huko atarudi, lakini moja kwa moja Tini ambaye ni rafiki yake aliweza kuonesha nia fulani hivi kama anamuonyesha huyu.